Hebu angalia umri wako umezidi kwenda, umeshakuwa mzee. Hebu achana na hizo tabia. Wewe sijui upoje lakini wewe upoje? Eti hem, rudishie wale kumama wale wasenge wenzako kwa nakupaa kichwa. Kama huyu kuma mtoto mdogo, yani mtoto mdogo sana huyu kuma la mama yake, lakini ameshaanza usenge wake. Mtoto wa kiume anajibinua binua hapa una nanili. Nyie mpoje lakini mbona mnatuharibia jamii? Eti wewe Lichi unasema umejifungua. Wewe kuma mtoto wa kiume tangia lini anajifungua? Eh? Kuma la mamako. Unataja taja sema umefanyiwa upasuaji. Upasuaji gani wewe kuma? Haya, huyu kuma mwingine mtoto wa kiume mdogo ameshaanza anaanza kujibinua binua. Hata nyama zenyewe huna, kuma la mamako wewe. Unakuwa unajishaua shaua hapa juu. Nyie mpoje nyinyi wasenge? Hizi tabia mtazinaili lini? Wewe Lichi, umri umeshakwenda. Lichi umri umekwenda. Wewe unafanya tabia za kisenge. Sema achana na hizo tabia. Kuma la mama yako. Unajibinua binua nini muda wote unakuwa unajibinua binua? Alafu dakika ya mwisho, yani sijui kwa nini mnakopa mnafanya tabia za kisengesenge. Alafu nimeshajua mpo wengi mnatuharibia jamii.
Awe hayo matusi yanamtosha basi nyamaza. Kitu gani?
Kuma la mama yako na wewe. Tulia. Wewe mwanamume akiwa anaongea unakuja kuongea nini? Wewe kuma nini? Wewe kwa hiyo unafurahia watoto wanavyofanya usenge? Kuma la mama yako. Tulia.
Kila mmoja na maisha yake,
Unatongwa nini? Kuma la mama yako wewe.
hata kama ukitukana haisaidii chochote.
Nenda katombane huko. Wewe mtoto wa kiume, wewe ni wanaume tunaharibikiwa na kwa wanachekelea maovu. Wewe kuma nini? Wewe dada, kuma la mama yako nakuheshimu.
Kwani wewe Richi si umshushe?
Animshushe nani? Wewe kuma nini? Tulia. Umeshaingilia mwanamume ingia naongea afu unakuja kusema nanili. Tulia, kuma la mama yako. Mimi ndo rais hapa, nataka natetea wanaume wote. Kwa hiyo unachekelea kusema mtoto wa kiume amefanyiwa upasuaji. Mtoto wa kiume anabeba mimba, wewe unachekelea. We kuma nini we dada? We dada wewe kuma la mamako. Umepanda juu hapa, tulia.
Ndo maana usitumie vina vya uzazi.
Nilikuwa naongea na wewe, kilichokuwa kinamwasha nini kuma la mamake? Kimemwasha nini? Atulie kuma la mamake. Lichi, haipendezi mtoto wa kiume, haipendezi. Haipendezi, mimi nakwambia nimekuja
Kwa hiyo unataka nimblock yule kaka au sijakuelewa?
nimekufuata kistaarabu, nimekuja kufuata kitabu kuwaelekeza. Umeona? Nimekuja kistaarabu, sitaki manali mtu anaenda kuniletea masuala ya kisenge. Nawaambia kabisa unachokifanya unaharibu jamii, umeshakuwa mtu mzima kwa sasa, unapaswa kubadilika. Achana na hayo mambo.
Hapo gani?
Haipendezi. Wewe kwa nini unajiita wewe wa kiume unajisema mtoto wa kiume unajibinua binua unakatika katika mara umefanyiwa upasuaji. Upasuaji gani? Mwanaume gani anafanyiwa upasuaji wa kuzaa? Wewe kuma nini wewe?
Kwani si ni ukweli au?
Wewe
Anaanza nionyeshe sahihi uone.
umeona uchungu wako? Tulia. Nakwambia kila siku tulia. Wanaume wakiwa wanaongea osha left group. Kwa hiyo wanaume wakiwa wanaongea usio unaongea kuma la mamako. Umesikia?
Ah, basi ongea na watu wenzako.
Kuma mama. Watu wote mnakuwa mnachekelea chekelea, mnakuwa mnanilii, mnaangalia mtoto wa kiume anaharibikiwa, mtoto wa kiume anajibinua binua. Hata jamii zenu nyewe mnakuwa hamuoni. Hebu jifikirieni, alafu mnaomchekelea mnakuwa mnachekelea. Hebu jiulizeni, at least saa atokei familia yenu, atokei familia zenu, ndio maana mnakuwa mnanilii, mnachekelea, lakini haipendezi.
Nikuulize swali.
Niulize ndio,
Sasa, ngoja nikwambie, hatukatai huyo ndo kashakuwa hivyo.
niulize.
Je, ndo unavyomtukana unamtukana na kumwambia, je, ndo ukimaliza hayo matusi yote, ukimaliza kutoka hapo kwenye live ndo ataacha au
Umesikia? Ukiwa
ngoja nikwambie, tulia basi. Ndio maana nimekwambia nataka kuulize swali.
usiongee kwa kujishaua, ongea kitu ambacho kinaweza kunani. Ukiongea unajibinulia mimi ndio mnani wako.
Usinipandie sauti afu umesikia nimeingia kwenye akaunti yako nakuona iboya fala mmoja tu.
Kuma la mamako.
Kwa una cha kunitisha.
Wewe unatombwa nini?
Yaani wewe tulia, tulia wewe matako.
Wewe tukana, we maliza hapo. Kila mmoja na maisha yake. Mwenzako ndo kashakuwa hivi, lakini ndo atafanyaje?
Maisha gani ambayo unayasemea wewe?
Ndo atarudi vile, basi mrudishe, mrudishe basi.
Unayasemea maisha gani ambayo unayasemea nini? Wewe unayasemea nini maisha gani ambayo unayasemea?
Hata kama ukitukana mara ngapi.
Nilimpata kuja kumwelekeza kistaarabu, sikuja kuja kumtukana. Wewe umefanya hapa juu ndo nije na ili unatetea ushoga. Wewe dada, kuma la mamako. Angekuwa mzazi wako huyo hapo ungekuwa na ili unachekelea wewe.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie sasa,
Unatombwa ni sikusikilizi kwa lolote kuma la mamako. Tulia matako.
ngoja sasa nikwambie sasa, nisikilize, usijifanye uko juu juu sana.
Wanaume tukiwa tunaongea unakuja kuongea ongea.
Wewe tukana, ukimaliza utanyamaza. Hakuna hata tusi la kubwa ambalo la kunishtua moyo.
Tulia matako. Sasa kimekuasha nini?
Hakuna tusi jipya bwana eh.
Kimekuasha nini kuja kuingilia maongezi? Nilikuwa naongea na wewe. Umekuja kufuata nini? Wewe ulifuata kama ulimpata kuna ili kuongea ungesubiri muongee uje nawe uongee mambo yako. Kwa hiyo unachekelea wanaume kuharibikiwa. Mimi nasimama kuongea kama mwanamume, umesikia? Wewe simama kama kutetea wanawake wenzako, simama kutetea wanawake. Umesikia wewe dada? Umesikia? Tabia za kishoga shoga mnazozinanili jamii haipendezi. Mimi sikuja kuongea na wewe, labda sikupanda kuja kuongea na wewe. Umesikia? Na kuheshimu. Umetaka wewe mwenyewe heshima nikuvunjie. Umesikia dadangu? Huyu anafurahisha kwa vile sio mzazi wako, ila angalia jamii, kizazi cha mbele kinakuja kuharibikiwa. Unakuja kuchekelea usenge, unachekelea usenge. Angalia sasa, ana machoko walivyokuwa wengi, unachekelea. Jiulize, wanaume anazidi kuisha na wewe unachekelea. Wanawake mna nini? Hem, jiulize, hem sasa hivi jifungue mtoto wako wa kiume sasa hivi, afu awe choko kama itapendeza. Afu nakuja kuongea wewe kuma na mamako unakuja kuingilia katikati, nyoko nyoko, wewe unakutomba nini wenzako wanakubinua kuma la mamako. Umesikia wewe mdada? Nakuheshimu. Hamna mtoto, hamna mzazi yote ambaye anafurahishwa kwa mtoto wake wa kiume kuzaliwa na kuwa shoga, hamna. Lakini kina huwa mnaangalia dakika ya mwisho, tunaangalia jamii inakuaje, ina adapt nini. Kuna watoto wadogo sasa hivi wanakuja kuangalia jamii.
Inaniuma.
Mtoto wa kiume amepanda juu anajibinua binua, watu 1,000 mia ngapi, 2,000, unakuwa mnamwangalia, mnachekelea maovu kweli? Maadili gani hayo? Maadili gani? Huyu Lichi sasa hivi ameshakuwa ni mtu mzima, umeona? Sawa, akafanya hizo tabia, ameshafanya hizo tabia, kwa sasa anapaswa hata kubadilika, akaishi na familia yake na akawa mtu fulani, mwanamume strong kabisa. Lakini wanawake mmekuwa katika mstari wa mbele, yaani wanawake mmekuwa mstari wa mbele, sio kwamba nawakosea, ni mama zetu, lakini mnatuumiza kabisa. Wanawake mpo mstari wa mbele kuchekelea madhaifu. Kwa nini eh? Kwa nini mmechekelea madhaifu? At least kubwa machoko, wanawake wengi ndio wanawafagilia. Nenda kwenye mashughuli utakuta machoko kibao kwenye, yani wanawake ndio wanawaalika. Umeona? Mama zetu, yani nyewe wanawake ni mama zetu, lakini mnachokifanya mnatuharibia, yani mnatuharibia. Lakini mi naamini nyie ni jeshi kubwa. Wanasema kabisa wanawake ni jeshi kubwa. Kwa mfano mngekuwa mnapinga hizi tabia za kichoko, sidhani kama mngekuwa mnawekeza wana wengine.
Ndio.
Lakini mkikaa juu hapa mnawafagilia, kila kijana anaona ah, kumbe tukifanya tabia za kichoko tuna nanili tunapata hela, sijui tunafanya nini.
Pia mtoto wewe kwenda.
Mpendezi bwana. Lichi, Lichi, wewe ni mtu mzima mbali tu. Mimi nikisimama mimi ni mdogo.
Ha. Oa Lichidola,
Be,
Lichidola. Mwanangu nipandishe baadaye sio muda huu. Mwanangu nipandishe baadaye sio muda huu.
unasemaje?
Lichidola nipandishe baadaye sio muda huu.
Sawa mdogo wangu.
Oa nipandishe baadaye muda huu siwezi kuongea.
Sawa.
Lichi,
Be.
unapaswa wewe kuma la mama yako, unaitikaje hivyo mtoto wa kiume be? Mtoto wa kiume unaitikaje be? Wewe kuma nini? Unataka nizidi kuweka nini? Achana na hizo tabia. Unaitikaje be mtoto wa kiume? Achana huo usenge, nishakwambia uache huo usenge, achana nao. Ukuitika kwanza, yani wewe ujioni ulivyokuwa tayari umeshana ili kichwa tayari kimeshaanza kuzileka, mvi zinasimama, japo unajificha ficha. Achana na hizo tabia Lichi.
Umvi gani?
Achana na hizo tabia nakwambia. Umesha yaani sasa hivi kwa sasa yani
Umvi gani kwenye nywele zangu unaona umvi?
Sasa je, wewe huoni mvi umesha ujioni au?
Angalia. Angalia.
Achana nayo mambo, nakwambia kila siku achana nayo mambo.
Angalia hivyo mzuri kwanza.
Huo usenge, yaani mtoto wa kiume kuwa msenge msenge, hizo ni tabia yani za kitu. Yaani kwa nini mnatuharibia jamii? Kwa nini? Hichi. Kwa hiyo watoto wako wanakuwa wanakufuatilia, watoto wako wanakufuatilia, wanasema tuna baba, alafu unajisifia mbele ya watu, unasema na watoto, baba anafanya usenge kama hapa juu.
Be.
Kweli?
Ndio wanaifuatilia, I think wana peji zangu.
Kuma la mama yake. Umeona usenge wako? Usenge kabisa unaofanya. Unaofanya usenge, nakwambia, yani unafanya usenge. Usio unashipanda live kujisifia eti unasema mimi baba ya wenye watoto saba, unakuwa unazingua. Usio unasema hata huo usenge wako. Unazingua kisenge, unawaibisha watoto wako kusema hizo tabia za kusengesema.
Sio shida zangu. Aibu hiyo naona wewe.
Sawa, hii unaona mimi, lakini jamii inaharibikiwa, yaani unaharibu jamii. Kumbuka Richi, kuna maisha
Ah, Kingibombe kuja kujimute eh? Ngoja niangalie. Kwanza hajanifahamu mchezi huyu.
Nyinyi wanawake, mimi nawaambieni wanawake, wanawake nawaheshimu sana.
Ashuka Taira. Unapanda hujaniforo mshenzi eh?